Leo tumepata bahati ya kuzungumza na moja ya mdada mzuri kweli kweli kuwahi kutokea. Ngoja tumsikilize ama tuongee naye yale ambayo tumebarikiwa kuongea naye siku hii ya leo. Dada, kwanza pole kwa uchovu wa safari, lakini pia hongera kwa show nzuri sana.
Asante.
Watu wengi wameanza kukufahamu ama kukujua kupitia comedy. Labda unawaambia nini watu ambao wana kipaji cha comedy lakini wanaona kama comedy sio kazi kama kazi nyingine?
Okay, nataka tu niwaaminishe kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. So ombi langu kwao wasichoke, yani wathubutu, wajaribu kufanya, wasiogope kwamba itakuwaje, hasa kwa watoto wa kike. Kwa hiyo nimefurahi pia kuona leo Mbeya mdada ameperform tofauti na mimi, so amefanya vizuri. Kwa hiyo wengine pia waje wafanye hii ni kazi kama kazi nyingine.
Hii ni mara yako ya ngapi wewe kuja Mbeya kufanya performance?
Mara yangu ya 5.
Mara ya 5.
Yes.
Na ni kwa jukwaa tofauti tofauti ama ni kwa jukwaa hili hili?
Jukwaa hili mara 3 na mengine mawili tofauti mara 2.
Jukwaa la kwanza kufanya performance ilikuwa ni Cheka Tu bila shaka.
Kwa sijaelewa kwa ujumla.
Kwa maana wakati unaanza kufanya stand up comedy, jukwaa la kwanza kufanya kazi.
Jukwaa la kwanza ni Watu Baki, ila familia ya kwanza ni Cheka Tu. Kwa nilikuwa Cheka Tu kama mwanafamilia tu, yani najifunza let's say. Then baadaye walivyotengana ndo nikaenda Watu Baki nikafanya show yangu ya kwanza Watu Baki. Lakini nilikuwa mwanafunzi Cheka Tu kwa muda wa mwaka na. Kwa hiyo ila kuperform nimeanza kuperform Watu Baki, ndo baadaye nikarudi tena Cheka Tu.
Ulipokeaje ile sasa taarifa kwamba sasa unatakiwa kwenda kuigiza kwenye moja ya tamthilia ambayo inafuatiliwa, lakini pia tunajua ni miongoni mwa tamthilia nzuri pia kuwahi kutokea? Ulijisikiaje wewe kama miongoni mwa watu ambao walitakiwa kuigiza mule?
Kiukweli nilijisikia furaha, kwanza nilijiona nimebarikiwa kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya kazi, na sio tu kazi, nimeshawahi kuweka katika ndoto zangu kufanya kazi na Irene Paul. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya ndoto yangu kutimia. Kwa hiyo nilikuwa like, oh, Mungu umetisha. Yaani sehemu niliyopewa kwanza ni kubwa, sikutarajia kwamba ndio ningepata tamthilia lakini sio sehemu kubwa kiasi kile. So nilikuwa na furaha sana na kujiona kwamba okay, kumbe inawezekana. Yes.
Ni nani ambaye mule ndani anakuvutia sana ama karakta yake ukiiangalia ama kuitazama unapenda kuirudia rudia?
Irene Paul mwenyewe, mimi pia mwenyewe najipenda mle sana sana, zaidi ya sana kama Diana. Pia kuna Mrs. Jacob anaitwa, namkubali sana mle, na kuna Deo na Hilal pia, wote nawakubali.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana, wasiache kunisupport sana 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 sana. Okay, comment ya Diana kwenye siri, mimi ni jasiri kama yule, lakini mimi sina roho mbaya. Yes. Pia Diana wa kule ni ana roho nzuri na mimi pia nina roho nzuri, ila siwezi kuteswa na mapenzi. Diana wa kule kwenye mapenzi wamenipiga. Mimi siteseki na mapenzi. Mimi yule sio mimi.
Yule sio wewe.
Siongi, ila kule nilikuwa naonga hivyo, kwa tofauti ndio huo. Yes.
Asante sana kwa time yako.
Thank you.
Ili kuwa kwanza kupata habari zetu, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini. Asante.